أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، أخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، واتبعوا سنة نبيكم محمد، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo tumeona katika Suratul Rum aya biraqam 21 aya, katika aya yenye aya, katika sura yenye aya nyingi, tumeona aya nambari 21 katika Suratu Ar-Rum. Mwenyezi Mungu anasema wa min ayatihi, na miongoni mwa aya zake. Min yufidu tabi'id, baadhi ya alama zake, baadhi ya nyishahidi zake, baadhi ya elementi au indication zinazoonesha Allah yupo katika aya nyingi, kwa sababu ana aya nyingi, ayatillah. Na katika hizi aya zake yanqasimu ila qisman, Mwenyezi Mungu aya zake, alama zake, dalili zake zina makundi mawili. Kuna ayatu maqrua na kuna ayatu mar'iyya. Ayatu maqrua au maqruatun, kuna aya za kusomwa na kuna aya za kutizamwa. Hizi aya ukizisoma, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hizi zinaitwa ayatu maqrua, aya za kusomwa, na hizi aya ziko 6,000 na ziada. Hizi zimekuja kuthibitisha uwepo wa Allah na kueleza mambo yake mengi na taratibu zake, na zina mambo mbalimbali aya hizi, na zina makundi mengi. Kuna qat'iyati, kuna dhanniyati, kuna hizo mutashabihati, kuna muqayyadun, kuna mutlaqun, kuna, yani aya ziko mafungu mengi sana. Hizi ni ayatu maqrua, na haya hizi ni tamu.
Zikisomwa takshairu ljulud, zinasisimua ngozi. Suratul Fatiha kila siku inasomwa, lakini hata haichoshi. Akisoma imamu mara ya kwanza, mara ya pili aendelee tena. Hizi zinaitwa ayatu maqruatu, aya za kusoma. Lakini kuna aya nyingine ukiziona si za kusomwa, na hizi nazo zinaonesha kuashiria kwamba Allah yupo. Miongoni mwa aya za kuonwa hata virus corona ni ayatu mar'iyya, ni aya zinazoonyesha Allah yupo, na wengi tumezidi kufahamu kweli yupo. Laqad faala, ameshakwisha kufanya yake, wa yafaal, na anaendelea kufanya, wasaufa yafaal, na ataendelea, wala yaqau wa yaqau wasayaqau illa min amrillah, halijawahi kuwa, haliwi na halitokuwa, ni matakwa yake. Hata milima ni aya za kuona, mbingu ni aya za kuona, usiku na mchana ni aya za kuona. Kwa hiyo aya ni nyingi, na kama ni nyingi ndo akasema wa min, akaingiza harfu tabi'i, wa min, na baadhi, si zote, na baadhi, wa min ayatihi, na miongoni mwa alama zake Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, an, watu wa lugha mnaijua an, tutoe an khalaqa, alafu lakum, lam yajilia hiyo, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Anasema miongoni mwa aya zake maria za kuona ni nyie kina baba, kum ni mudhakkar, ni nyie kina baba kukuumbieni kutokamana na nafsi zenu azwajan, kukuumbieni wenza wenu. Mwenyezi Mungu anasema miongoni mwa alama zake ni sisi kina baba kuumbiwa zauja, kuumbiwa zauja, mwenza, mwandani, best man au best friend, yule ambaye unakaribia jina lako umpe yeye, huyu anaitwa zauja, zaujatu mar'ia. Ni kutuumbia sisi wanawake, ni kutuumbia sisi wenza wetu, si kwamba mraatu, ni kutuumbia wanawake, wanawake mbali. Iko baadhi ya sifa mwanamke mpaka akaitwa zauja, ni mwanamke anayefaa sana, anayekuvutia sana kwa kila kitu, huyu anaitwa zaujata, mwandani. Na tendo la zawaji, azauj, zawaji ni kuchanganyika kuwa mwili mmoja kati ya mke na mume, na wanachanganyika kwa vitu vingi sana. Na kweli mke na mume ni mwili mmoja, mswaki wanatumia pamoja, lakini kama ni zauja, sabuni mnatumia pamoja, mnashare pumzi zenu jamban ala jamb, ni hawa ni wenzenu. Sasa lengo la kuwaleta sisi tupate utulivu wa hali ya juu kutokamana na wao. Na ni kweli kama hukupata kumiliki mwenza, imma uwe mume hujapata mke au mke hakupata mwenza, hata umiliki kila kitu, lakini bado kuna upungufu wa hali ya juu. Na inshallah kheri uwe maskini, lakini ukimpata kitulizo unajiona kana kwamba huko tofauti na watu wengine. Na Mwenyezi Mungu kajalia sisi binadamu tunapoa kutokamana na wenza wetu. Litaskunu ilaiha, ili tupate kupata utulivu, tupate utulivu. Kwa hiyo wewe dada uliokuwepo hapo, Mwenyezi Mungu kakuumba ili uwe kitulizo, mume wako apate kupata utulivu. Na swali dogo, je, ni kweli mumeo anapata utulivu kutokamana na wewe? Lakini pia upande wa pili, na hata nyie kina baba mmeumbwa ili hao wanawake wapate utulivu. Je, mkeo anapata utulivu kutokamana na wewe? Wewe mwanamke, kazi zako ni ndogo. Acha kuwa na maneno makali, acha kumtuhumu, Acha kushtuka sana, acha kuwa mkali mdomo wako, ulimi wako. Ukiuchunga vizuri huu ulimi wako, inshallahu khair, utamkuta mume wako mpenzi kwako, utageuka kwake kuwa ni kitulizo, atapoa kutokamana na wewe. Ukweli usiopingika, wanaume wanapenda sana wanawake, na Mwenyezi Mungu amewaumba akili yao kubwa imekaa sehemu ya matamanio, kwa sababu mwanaume kwa siku anawaza kukutana na mwanamke kimwili mara 5 hata mpaka mara 7. Lakini mwanamke atafikia hiyo hiyo mara 5 mpaka mara 7, lakini kwa mwezi mzima. Hata mwanaume ana testosterone ambazo zinazalisha gameti ume 20 zaidi ya mwanamke. Na mwanaume akishawaza inafikia stage temperature high, anahitaji sana kuwa na mwanamke, hahitaji lolote lile. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatoa open, akaruhusu, akaleta ruhusa akisema nisaukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, hasa wake zenu watakuwa ni sawa na mashamba yenu. Shamba wakati wote unaingia unachuma ndimu wakati wote, kwa sababu ni la kwako, hakuna kizuizi, unachuma mua, yani la basa, hakuna ubaya. Na mke wako awe hivyo hivyo, time yoyote, muda wowote, anatakiwa akija akihitaji kuchuma chochote cha halali katika mwili wako, yatakikana sana umpe, kwa sababu amekutolea mahar na huyu ndo mume wako, na kwa tendo hilo unakuwa mutia, na kwa tendo hilo unaridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye anapata kupoa kutokamana na wewe. Naam, kwa sababu kuna hatari mwanaume anapozuiliwa na mke wake jambo hilo, anafikia steji ili kukidhi haja zake, hatizami atafanya na nani, anakuwa hajali hata nifanye na hausigeli na hawara, au pengine ikawa sababu ya kutoka nje ya ndoa. So mi waifu huwa hataki jambo hilo, hapendi kabisa, unamkuta anazunguka zunguka. Ni kweli wakati mwingine afya yako hairuhusu, unaona kero, unapata maumivu. Basi kutokamana na jambo hilo jitahidi kujicontrol, lakini tafuta dawa na lieleze tukio hilo mapema kabla hamjawa katika hali ile. Mwambie kuna 1 2 3, tunafanyaje, unasaidiaje? Waoneni madaktari watakusaidia. Lakini ukiwa mzito, ukisubiri ule wakati temperature yake iko hai, hakuelewi tena, na hapo tena itatokea mitihani mikubwa baina yenu, hata mpaka kupigana wakati mwingine. Kitulizo ni mwanamke. Ndugu zangu wa Kiislamu, wanawake thamani yao ni ya hali ya juu. Nataka niwahusie kina baba sifa za kuwatafuta wanawake, lakini pointi yangu nitawahusia wale ambao wameongeza wake. Kuna sharti tatu alizozisema Hafidh Ibn Taymiyyah Sheikhul Islamia rahimahullah, akasema hizi ni sharti za mtu kuongeza mwanamke. Na kwa nini mtu waongeze mke? Na akiongeza basi kuna mambo matatu ambayo ndo yatabeba unwani ya kipindi chetu kidogo. Nimeona kidogo niyaelezee mambo haya kwa usahali, inshallah kheri yatasaidia wale ambao wanamke zaidi ya mmoja. Kwanza, wasia wangu, japokuwa leo ndoa zina changamoto, lakini wanaume wa mwanzo wasikate tamaa kuoa na wanawake wasikate tamaa kuolewa. Hata kama umeoa mara tatu unapata mitihani ya kuacha, bado usikate tamaa. Na hata wewe mwanamke umeolewa mara mbili tatu mpaka tayari umekata tamaa, basi tena usikate tamaa. Wallahi, kuolewa japo ukaingia kwa ndoa ina misukosuko, kuna kheri kwako kuliko ukakaa bure hatimaye ukafanya matendo machafu ya zinaa. Kwa sababu hususan mwanamke hana stara, isipokuwa stara yake ni mbili: aolewe, akiolewa kishastirika na heshima yake, au otherwise umauti umkute, tumuoshe, tumsalie, tumzike, kishastirika mwanamke.
Lakini kukaa hivi hivi na watu wanamuona kila saa, lazima atakuja kupata vishawishi vikubwa, na hii ni hatari ya hali ya juu. Kwa hiyo ampate wake, amweke ndani, atulizane naye mwanamke. Yatakikana sana watu watafute sifa mzuri. Jambo la mwanzo kabla ya kuswali istikhara, yatakikana sana mwanaume anayemuoa kwanza ampende, mbali ya dini yake, mbali ya cheo chake, mbali ya kabila yake, kwanza amtizame uzuri aliokuwa nao, ameridhia. Ni kweli mtu hawezi kukamilika akawa 100 kwa 100, lakini kuna baadhi ya auswafu zina vivutizi ambazo ni nyingi sana Mwenyezi Mungu amempa mwanamke. Mwanamke amepewa viungo 99 vya kumvutia mwanaume. Kiungo cha mwanzo ni kifua chake, kiungo cha pili ni uso wake, kiungo cha tatu ni mwili wake kwenda chini. Na mara nyingi Mungu hawezi kumpa vyote. Mwingine anaweza akapewa vyote hivi vitatu, lakini mwingine asipewe vyote. Ukamkuta kifua chake si kizuri, lakini mashallah fesi yake ni nzuri, uso wake ni mzuri. Au ukamkuta uso wake si mzuri na kifua chake si kizuri, lakini umbile lake, shepu yake ni nzuri. Wallahi hakuna mwanamke Mungu atamnyima uso, atamnyima kifua. Mwingine kisha azaa na kuzaa, lakini mashaallah kifua chake kiko katika oda, utadhani hajawahi kuzaa, na hatumii sindano wala dawa. Basi Mwenyezi Mungu kambarikia tu, mwili wake ni mzuri mashaallah. Mwenyezi Mungu hawezi kumnyima vyote, kwa sababu hii ndo swaga, ndo status, ndo view, ndo mauzo ya mwanamke. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atampa hiki na hiki, au akampa vyote mashaallah. Mwanamke analeta kitulizo sana ili kumtuliza mwanaume, kwa sababu miongoni mwa mapambo yake mengi, sauti yake kwanza mara nyingi inakuwa ni softi, na sauti ya mwanamke inamvutia sana mwanaume, inamvutia mwanaume kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia vile vile mwanamke ni pambo, hata ile ngozi yake imeumbwa material ya ulaini. Na Mwenyezi Mungu akasema miongoni mwa aya zake kutuumbia sisi hao kina mama ili watupe utulivu, basi watokamane na sisi material ya kibinadamu, kwa sababu wangetokamana na wanyama na mbuzi na nini, hakuna utulivu. Lakini pamoja wametokamana na sisi, lakini bado hakuna tashbihi kwamba wanafanana na wanaume, nao wakawa na ndevu, nao wakawa na sauti nene, nao wakawa na misuli. Mwanamke hata aweje haoti vigimbi miguuni, hata kucha yake tofauti na mwanaume, na mambo mengi mengi kabisa. Mwanamke ni mwanamke, na ni kweli kabisa kina dada, maumbile yenu yanavutia sana wanaume. Hii ni riziki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kujichunga tu akhlaki yako. Kuna baadhi ya vitu vinazidi kuongeza urembo wa mwanamke, ikiwemo usafi, ikiwemo mapishi. Ni kweli mwanamke hakuitwa kwa ajili ya kupika tu nyumbani, lakini pia akipika nyumbani, wallahi ni chachu na ni dharura kubwa, inaongeza sifa kubwa katika mapenzi ya mume wake. Kuwa msafi mwanamke, kumuhifadhia mumewe siri zake, kutumia kwa uangalifu mali ya mumewe wake, mambo mengi mazuri yakiyafanya. Sasa mapenzi ni mapenzi. Tuje kwenye pointi yetu ya leo. Ibn Taymiyyah anasema baada ya kuifasiri aya ya Mwenyezi Mungu, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba, oweni katika, angalia Allah asema fankihu, wanaume oweni, ma taba lakum, katika wale ambao wamekuvutieni. Na hapa niwe makini kueleza, oweni katika wanawake walokuvutieni. Ni kosa kubwa mtu kuoa mwanamke alimradi kisa shinikizo, ndugu amelazimisha, shinikizo sijui ni mtoto wa ammi. Oweni wanawake walokuvutieni. Na kuoa wanawake wazuri Ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume karibia wake zake wote, masha Allah, mama zetu walikuwa ni wazuri, na ipo haja na sifa. Wajua mwanaume ana baadhi ya matatizo. Kwanza ameghubikwa sana na matamanio, upendo kwake unakuja baadaye. Anaweza akamchukua binti kwa sababu ya matamanio tu, lakini kumbe hajampenda. Baadaye yale matamanio aliyoyadrimu yatakwisha, yakishaisha inabakia sehemu ya upendo. Upendo hakuna, anaanza visa vya ajabu, hapokei simu, hata meseji hatumi. Hapo udhaifu unaanza kumkuta mwanamke, na mwanamke tabia yake hapendi mara moja, lakini ukishaanza kumtaka na akakupa mwili wake, tayari kashaanza kukupokea, unaanza kumtesa. Zinaanza visa, huyu mwanamke simtaki, moyo wangu unakuwa mzito. E baba, ulilazimishwa umuoe? Ah, basi nimejikuta tu nimemuoa, au alining'ang'ania tu nimuoe. Huu ni uongo, hakuna wanawake wanaong'ang'ania. Sunna ya kubembeleza na kutaka, hii ni sunna ya wanaume. Barakallahu fikum. Sasa oweni mnaowapenda katika wanawake, mathna, ongeza mke wa pili. Hapa katika kuongeza mke wa pili, fihi shart min shurutiha, ziko taratibu katika taratibu zake. Haitakiwi uongeze mke wa pili kwa dharura. Sasa nazungumza na wewe ambaye umeongeza mke wa pili, penginepo kuongeza kwako mke wa pili katika maisha ya dunia ikawa ni neema unaenjoy, lakini maisha ya akhera ikawa ni nakama kubwa sana kwako ndugu yangu Muislamu, ikakupelekea pahala pabaya sana. Kwa nini nasema hivyo? Ibn Taymiyyah anasema pale ambapo Allah alisema tuoe tunaowapenda katika kina mama wawili, watatu mpaka wanne, miongoni mwa taratibu ambazo amezikusudia Hafidh Ibn Taymiyyah akasema sharti ya mwanzo ili uongeze mke, na hii ni sharti moja muhimu sana, al-istitaa. Wewe ambaye upo katika mke ukewenza, muulize mumeo elimu ya mambo haya matatu yaliyokuwa sahihi anayo na anayafanya. Jambo la mwanzo la kuongeza mke ni al-istitaa. Al-istitaa, uwezo wa Islamu, wala sisemi utajiri, uwezo. Uwezo yani maana yake ukiongeza mke wa pili uwe na istitaa, uwe na kipato ambacho kitakuwezesha pale ambapo wakiumwa wanatibiwaje wote kwa pamoja, pia watalala wapi, watakula nini, watavaa nini. Isitoshe pia utawastarehesha vipi, kwa sababu lazima uwe na muda wa kutosha kuwastarehesha, uwe na uwezo wa kuwavalisha, uwe na uwezo wa kuwauguza na hata kuwalisha na haja za hapa na pale. Sio utajiri, utajiri mbali, istitaa. Mwingine kwa sababu ya tamaa tu, kwa sababu ya tamaa, ule uwezo wenyewe hata wa kupanga vyumba viwili ni shughuli. Acha uwezo wa kupanga vyumba viwili, huyu mke wa mwanzo hata nguo hana, huyu mke wa mwanzo hata kibanda hana, huyu mke wa mwanzo siku moja moja zinapita bila kupata riziki, halafu anamuongezea mke wa pili. Ni kweli ni jambo la sheria kuoa, lakini huyu kama hujamtimizia haja zake unapata dhambi, tena dhambi kubwa, kwa sababu utamsababisha huyu mwanamke aanze kutengeneza uadui na yule mke mwenzie alokuja. Anajua ni sheria, lakini unampa wakati mgumu na kukuambia hasa maisha yenyewe uliokuwa nayo mume wangu yako wapi? Angalia tunapokaa, nyumba hata haina umeme, au umekusudia kututelekeza. Na hapo kuna kitu kinaingiaga kati ambacho kwa kweli si kizuri, na huu ni mtihani. Alotangulia kisha tangulia. Unakuta mwanaume ana mke mmoja, anampata mke mwingine, lakini yule mke mwingine wala hata hana uzuri wa hivyo, au ana uzuri lakini akamwona ana mali. Kumuoa mwanamke mwenye mali ni katika sunna ya Bwana Mtume, ni vizuri, Lakini baada ya kumchukua mwanamke mwenye mali, mtihani uliotokea akawa huyu mwanamke sasa, kwa sababu ana mali na we mwanaume una njaa, sasa imekuwa anafanya vitimbi vya kutosha kwa huyu mke mkubwa, na we husemi lolote, anadharauliwa huyu, zamu anapanga mke mdogo mwenye mali. Na wakwe nao baada ya kuangalia hawa ni watoto, tumuhusie kijana atakwenda motoni, inafikia na nyinyi mapenzi kwa tamaa na uroho wa mali, mnaanza kumpenda sana yule mke mdogo kwa sababu ana mali, anasikilizwa kwa kila kitu, na mnamdharau huyu mke mkubwa, ambaye huyu mke mkubwa siku zote alikuwa akivumilia shida na dhiki kupitia huyu kijana wenu. Angekuwa ni mwanamke mwingine kishamkimbia, mnamdharau, hana lolote tena, hana lake jambo, mnamsema. Wallahi, huu nao ni mtihani wa hali ya juu. Mwanaume usilewe na mali ya mke. Mwanaume, mwanamke aje na mali yake, lakini usikubali ya kutawale, aweke heshima na nidhamu kwa mwenzi wake alomkuta. Kwa hiyo jambo la mwanzo al-istitaa, uwezo. Yoyote anayetaka kuongeza mke au kesha aongeza mke wa pili ahakikishe al-istitaa, ana uwezo, ana uwezo ndo mpaka aongeze mke. Jambo la pili la kuongeza mke, sihatul jasadi. Sihatul jasadi, hili ni jambo muhimu sana. Nini maana ya sihatul jasadi? Mwanaume unapomuoa mke, hapa Mungu kasema kuna mawadda wa rahma, kuna mapenzi na huruma. Lakini mapenzi haya sio kama mapenzi ya baba na mama, kuna mapenzi maalum ya rohoni. Ndoa inaongozwa na vitu viwili, huruma ya kweli na mapenzi ya kweli, na hivi viende sambamba. Kimoja kikiwa hakipo, ikiwepo huruma haipo, kuna mapenzi, ndoa haitodumu. Ikiwepo mapenzi hamna, kuna huruma haitodumu. Bali inatakiwa mapenzi na huruma viende kwa pamoja. Hizi ndo nguzo za ndoa, ndugu zangu wa Kiislamu. Hili ni jambo la pili. Jambo la pili tunalolizungumzia, sihatul jasadi. Unapomuoa mke, kwa hakika huruhusi kumuoa mwanamke mpaka uwe na nguvu za kutosha za kumtumia au kumwingilia mwanamke, kwa sababu kumwingilia mwanamke kuna faida nyingi sana. Faida ya mwanzo, inasababisha kuleta kizazi kama Mwenyezi Mungu ataruzuku. Inasababisha kuleta kizazi, na ikiwa hakipatikani kizazi, japo una uwezo wa kufanya hivyo, hii yenyewe ni changamoto ya hali ya juu. Mwanamke anapenda kuitwa mama, anapenda kulea. Jambo la pili, linamstarehesha mwanamke, na hilo ndo kubwa lilomleta hapo. Inawezekana asipate kizazi, lakini mida shughuli hiyo inafanyika vizuri, akawa amepata utulivu. Na haya yametokea katika athari, katika uhai wa Bwana Mtume. Haya mambo kayakemea sana Bwana Mtume. Ukifika kwa mke wako tulia, omba dua hii. Akaeleza mambo mengi Bwana Mtume. Hili jambo haitakiwi udaruweshi, ni jambo inatakiwa lifanyike kwa hasa, na ukiwa una matatizo tiba yako ishughulikiwe. Na leo population kubwa ya watu, sijui kumeingia matatizo gani katika ulimwengu, watu wengi wana dhaifu jinsia lirijal walinisa, wana mapungufu sana ya nguvu za kuwaweza wenza wao. Sijui hata wamekula kitu gani ya Rabbi, sijui hata imekuwaje. Hii imekuwa matatizo makubwa katika ulimwengu. Na ukiona bango popote limebandikwa kwa ajili linamtangaza mganga, basi jambo la mwanzo litakalochukua namba moja, nguvu za kiume, nguvu za kiume, nguvu za kiume. Na ndo dawa kila pahala zinatajika sana. Kuna matatizo makubwa sana. Wapo wanawake wa aina mbili. Yuko mwanamke wala hata hashughulishwi na vitu kama hivyo, yeye anamtaka mume tu, anataka maisha, anataka maisha, anataka kuvaa vizuri. Lakini kuna mwingine mbali ya maisha anahitaji sana tendo hilo, na mwingine anahitaji vyote, unanilisha vizuri na hiyo shughuli ifanyike vizuri, sitaki hata kimoja kipungue katika mawili hayo. Penginepo istitaa unayo, uwezo mkubwa unao, halafu Unaongeza mke wa pili, lakini sihatul jasadi huna, nguvu za kiwiliwili, hata huyu mmoja kumtoa jasho huna, ndugu yangu Muislamu. Ashiakum si matusi, kuna watu wana vituko vikubwa sana, na anasimulia kabisa, mimi bwana siwawezi wanawake, lakini natumia tu mikono yangu kumridhisha, na mtoto wa watu ni mdogo. Hii ni makosa, si sawa, wala si sheria ya dini. Kwa hiyo pia vile vile, Allah Allah, ukihitaji kuongeza mke wa pili si ubabe, ndugu yangu Muislamu. Sihatul jasadi, hakikisha mwili wako ni mzuri, uko na afya tele, kama kweli hata huyo mke wangu wa mwanzo yeye mwenyewe shughuli anaiona. Ama sharti ya muulize mume wako, na hili nalo analitekeleza, au mara moja tutalikisha kufa mpaka mwezi ujao tena unaongeza mke mwingine wa nini kama sio kutafuta shari na maradhi na kudhalaulika, ndugu yangu Muislamu. Ama sharti ya tatu ya kuongeza mke, na hili ni muhimu sana, al-adala. Al-adala, uadilifu. Na ili ufanyike uadilifu, hakuna ndoa ya siri, ndugu yangu Muislamu. Na dada, usikubali kuolewa ndoa ya siri, kwa sababu huyu mwanaume utampa mtihani na penginepo ukamwingiza katika moto wa Allah. Na kama alikuambia atadhihirisha, basi jitahidi adhihirishe kisawasawa. Mara nyingi unamkuta mwanaume pengine hakupenda sana, au alishakuongopea ongopea sana, ya la asafi. Kwa hiyo anaona nini nitamkwepa vipi, wacha nimuoe tu kwa siri. Lakini hawala hajakatazwa na ana mamlaka, anakuonesha kama anawahofu wake zake au mke wake, lakini wala hawahofu, ila anaona nitampeleka wapi. Kwa hiyo ndoa ya siri siri usikubaliane nayo, ina madhara makubwa. Ndoa Mtume asema itangazwe msikitini. Sasa mwanaume zamu ni kwenda kulala usiku mpaka asubuhi, mchana mambo mengine, lakini uadilifu. Kama hapa atalala siku mbili, basi na hapa zipatikane siku mbili, na hapa siku mbili, au kama ni siku moja basi zipatikane pengine mko wake wanne, mkae shura, mzungumze kwamba tutumie siku tatu tatu, basi nikitumia siku tatu ya tisa ndo unampata mume, au nitumie siku mbili mbili, basi sijui siku ya saba ndo unampata mume, au nitumie siku moja moja, baada ya siku ya nne ya tano ndo unampata mume. Lazima mambo haya yajulikane, upatikane uadilifu. Huyu akinunuliwa TV basi na huyu apate TV, huyu akinunuliwa viti na huyu, huyu akiwekwa pahala pazuri pa kulala na huyu awekwe pahala pazuri pa kulala. Uadilifu, wala taadilu wala nisa. Uadilifu, zamu lazima ziende sawa, na mtu kama hafanyi uadilifu basi atafufuliwa akiwa amemili, amepinda ubavu mmoja siku ya Kiyama. Ni kweli tunaweza tukaoa, lakini ile kuoa ikakuletea nakama kwa baadaye. Usijisifu tu mimi nina wake watatu wanne, hapa nina mke, hapa nina mke. Shughuli za kidini unazitenda na hudhihirishi kwa sababu gani? Sababu iko, mke mkubwa unampenda sana kuliko mke mdogo, kwa hiyo unaficha. Haya mambo hayaendi kwa siri, mambo yawekwe wazi. Na kama hupendi kumtaja mwanamke unahofia hujampenda sana. Kwa hiyo kwa kweli ni jambo la kumcha sana Allah, na Mwenyezi Mungu kwa kweli atusaidie sana kina baba. Al-adala, uadilifu. Inna Allaha yaamurukum bil adli wal ihsan. Adala, uadilifu. Lakini pia katika huo uadilifu kuna jambo lifuatalo katika uadilifu. Sehemu moja tu ndo hapatizamwi hata pasipokuwa na uadilifu. Mtume asema la adalata fi sarir, hakuna uadilifu tu kitandani. Haya mambo ya kitandani Mwenyezi Mungu alivyojalia, unakuta wote ni wake zako, mashallah, unawapenda, lakini Mwenyezi Mungu ndo anayeweka mapenzi.
Huyu utampenda kwa sababu yuko hivi, huyu utampenda yuko vile, lakini unakuta kuna mwingine wala hana utundu wa hivyo, lakini penginepo yale maumbile yake yakakusisimua zaidi kuliko mwingine wake. Sasa pengine ukiwa kwa huyu ukajikuta labda unaenda safari nyingi zaidi, unapenda kurejea rejea, penginepo inaweza ikatokea. Ama kwa huyu ukaenda, lakini pia nako kuna vitu vinakuvutia. Ukiona tu mpaka unafanya jambo hilo, basi hakika naye ana mambo mazuri anakuvutia, basi yanazidiana. Sasa pale ni siri yako, wala usidhihirishe. Ni siri yako, ni siri yako, ni siri yako, pale ndo hakuna uadilifu. Lakini ukweli usiopingika, mara nyingi utakuta mwanababa akiongeza mke kwa mwanaume ambaye yuko sawa, ile jazba yake ya kufanya tendo inazidi maradufu. Kwa mke mkubwa alikuwa yuko kawaida, lakini kitendo cha kuongeza mke, Mwenyezi Mungu anaongeza mpaka yale matamanio na pawa alokuwa naye. Unakuta anamsumbua sana mke wa kwanza, mpaka mke wa kwanza analalamika, nilikuwa najua wakati umeoa utanipunguzia vurugu hizi, mbona ndo zimezidi mara nyingi? Na huyu mdogo anakuambia hata mimi sikuwezi, mbona unaye mkeo mkubwa, dada yupo, mbona kama namna hii mpaka sasa inakuwa too much, mbona unanitingisha namna kama hii? Mpaka wenyewe unakaa nao shura kwamba mi mwenyewe nashangaa, wallahi naona mmenipandisha moto. Basi kama ndio hivyo, bora msaidiwe niongeze mdogo wenu watatu. Thubutu. Wanawake hata kama ni yuko peke yake hakuwezi, ukishamwambia tuongeze ataambia nitaweza hivi hivi. Wanakuwa kidogo wana wivu, na wivu kwa mwanamke kwa kweli si wa kulaumiwa, isipokuwa lazima aelekezwe kidogo, kwa sababu ukimwacha hivi hivi anaweza akamtukana sio na hatia, akamdhania kila mmoja sivyo. Wivu ni maumbile kwa mwanamke, ni dalili ya kukupenda na ni maumbile ambayo hayana jinsi kwa kweli, na hata wivu pia kwa wanawake unazidiana. Kwa hiyo nataka kusema wewe ambaye umeolewa, muulize tu mumeo, umeniongezea mke, haya mambo matatu uyafanye. Jambo la mwanzo, uwe na istitaa, uwe na kipato mume wetu. Jambo la pili, uwe na sihatul jasadi, uwe na nguvu za kushughulika na sisi. Jambo la mwisho, uwe na uadilifu wa hali ya juu kabisa. Lakini isiwe eti mimi nataka hela ya kula nikachukue kwa mke mkubwa au mdogo. Hayo ni makosa ya hali ya juu sana. Na wewe ambaye mumeo hajaongeza mke lakini anataka kuingia bahari hiyo, mwambie kabla hujaingia, anza istitaa. Mwambie uwezo unao, mke wangu uwezo gani? Ninunulie kabati. Siku zote nilikuwa nakuonea huruma, nitafutie kabati, nitafutie vitenge, nitafutie pakulala pazuri, nitafutie kitanda, watoto wangu wote wapeleke international school. Halafu ndo uanze tamaa zako. Ukinitekelezea hayo, fanya tamaa zako. Si hivyo tu, ulimwengu wa kiganjani, nitafutie na simu nzuri, halafu uoe. Usinisababishe nikamchukia mtoto wa watu, halafu sitaki kusikia leo sina hela ya kula. Hayo unayaweza baba? Mwenyezi Mungu ndo katupa hii fursa, kwanza tupewe mahari, na mahari yetu sisi ni dhahabu, na Allah alikuonya usioe mpaka akupe fadhila. Sasa umenioa mimi, kwanza tafuta uwezo, niwezeshe mimi nifurahie, alafu endelea na tamaa zako. Sitaki uniongezee mke, umeniweka nyumba ya kupanga, leo kodi unayo, kesho huna, chumba kimoja, nimechoka maisha hayo. Ili akumbushwe. Kama hilo ameliweza, ambia baba, alhamdulillah, unavyo vigari vyako, unao mitaji yako. Jambo la pili, kama utaka kuongeza, mimi mwenyewe nakuonea aibu tu baba fulani, lakini huniwezi. Tengeneza vizuri nguvu zako za kiume kweli, mpaka mimi mwenyewe nione hii imekuwa too much, halafu nenda. Lakini maumbile yako madogo kwanza, kila siku yanamezwa na ngiri mpaka mtoto wako akushinda. Mimi mwenyewe tu ndio hiyo imani tu, sitaki kumaasi Allah, lakini hasa hunitoshi. Unaoa nini kama sio kutafuta dhambi? Ankioa pengine mambo yakafunguka, hizo ni ndoto za buniasi. Baki na mimi mmoja, utapata madhambi, utakwenda motoni. Mwambie hili nalo tekeleza. Aya, okay. Istitaa ipo, uwezo upo, siha ipo. Jambo la tatu, na kuombea Mungu oa, lakini uadilifu.
Uadilifu, uadilifu, uadilifu. Na unamtizama mtu mwenyewe kama anaeleweka eleweka, basi inshallah mwacheni aoe. Tunachotaka kuepuka ni watu kugombana, ni watu kugombana. Kwa hiyo nimeona nizungumzie kidogo jamii, kwa sababu talaka kila kukicha inauma. Mtu kuongeza mke wa pili ndo sababu mke wa mwanzo kuondoka, si vyema, si sawa. Ataonekana mke wa pili kaja kufanya uadui, na wewe wa pili ukimwona bi mkubwa anaondoka usikubaliane na hilo, atachukua mwingine na wewe utaondoka hivyo hivyo, na baadaye atakuja kusema si alinitoa mimi, unaona kilichomkuta. Na kwa sababu inna fi'la raddu fi'l, action zina reaction, hasa kutoka kwa Rahman. Tendeaneni wema. Nimezungumzia haya kwa sababu jamii ndo mambo ambayo inachanganya mambo ya ndoa, mambo ya nini. Na nichukue fursa hii kipindi hiki cha matatizo ya virus corona kuwaombea watu wote waliokuwemo ndani ya ndoa. Mwenyezi Mungu awadumishe ndoa zao, awaepushie misukosuko, wapendane mapenzi ya kweli, ibilisi asivuruge ndoa zao, wawe waaminifu kwa wenza wao, waepuke zinaa. Na wale mabinti ambao wamejitunza wako majumbani hawajaolewa, Mwenyezi Mungu awafungulie rehema zake, wapate waume waadilifu wanaojua kuwatunza na kuwalea na kuwachezea na wao kuwachezea kama alivyoeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaoweza kuwachekesha na wao wakawachekesha kama alivyosema Bwana Mtume. Nguzo za ndoa ni mapenzi ya kweli na huruma ya kweli. Mwenyezi Mungu awape mapenzi waliokuwemo ndani ya ndoa na wazishikilie ndoa zao, na Mungu azidumishe na azifanye imara. Na hata wajane ambao wamefiliwa, Mwenyezi Mungu awape watu wa kuwastiri na wawakamate na vizazi vyao, waone kana kwamba wameanza kuwa wao, mapenzi ya hali ya juu kabisa. Maisha yenyewe mafupi. Namwomba Mwenyezi Mungu awabariki wanandoa, watulie, wasisalitiane, wavumiliane, na Mungu afungue baraka katika maisha yao. Insha Allahu khairi. Ndoa ina utamu wake. Karibuni katika ndoa wale ambao hawajapata kuingia katika ndoa. Wajazakumullahu khairan ala husni simaikum ayuha almushahidun alkiram. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.